Naam.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Where are you going now? Kawa ningelikuwa Tabata lelini, ningesema boss kalewa, njoo nunue nguo au bima pale. Lakini tuko shamba. Success!
Hey! Uishi maisha marefu mtukufu.
Nitaishi hata kama usiposema. Kuna utofauti katika eneo langu. Nimefika tu nasikia harufu, nyumba nzima inanuka harufu mbaya, inanuka harufu kama ungepata bahati ya kutokea Tandika au Masaku au Sugar Ray au uwanja wa Fisi, kuna harufu fulani nasikia. Lakini anyway, harufu achana nao. Kuna kitu kimepotea ndani. Nilivyoingia nimeenda kwenye kichanja, lakini ya Shunda sioni. Iko wapi?
Ah, mi bosi nilikuwa ndani nafanya usafi mambo ya tandabui na nini kule ndani kumekuwa ovyo sana. Sasa nikawa na pembo pembo tandabui, sasa sikujua kama hapa ndani labda kuna mtu kaingia, sijajua.
Shemeji MC. MC. Mbona umelala hapa saa hizi? Umekutwa na nini?
Nilikuwepo na mumeo hapa, lakini hali yangu haikuwa nzuri, kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Nikasema nikae hapa nijipumzishe, lakini ghafla simuoni mume wako.
Naomba basi nyanyuka tuondoke. Hii sehemu sio salama kwako.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, no muzo, muuza maiti, muuza maiti, no muzo, muuza maiti, muuza maiti, aye yo yo yo.
Kwa picha iliyoonekana nje hapa, nilikwambia linda uweka ulinzi wa kulinda tosha Afrika.
Ah, sasa bosi, ukiniambia mimi ulinzi wa humu ndani, mimi nashangaa kwa sababu wewe umeniaga unasema umeenda kuweka ulinzi kule getini kule. Sasa mtu ataingiaje hapa kabla hajapitia getini kule? Maana yake wewe ndio mfanye uzembe. Bosi. Bosi asemu. Basi bosi.
Lakini au ulikuwa ndani. Ujinga wa ndani inaweza kakupelekea amekuja mwizi wa kuiba ya Shunda hapa. Na kama mwizi anaweza kuingia katika himaya yangu, hakuna mwingine zaidi ya yule ambaye alielekezwa na Kamevunda, mganga wakala wetu. Sasa yeye ndo alikuwa na shida ndefu 5 kwa 6, 6 kwa nusu, 5.5. Nimekunywa sana kismart leo kijana wangu. Ngoja nimfuate Kamevunda. Naenda kumpa ambush. Si umesema hujui ya 5.5 6 iko wapi? Okay. Ah, nachanganya kinibu kichwani nitazidi kulewa. Let's go.
Hey. Akili zake ndogo tu asipokuwa amelewa. Sasa hapo kapige kinibu, huku kazi ipo. Asije akanichoma tu bwana.
Shemeji yangu, nadhani umeshaniambia mengi na historia yako inasikitisha sana, kwa sababu sasa hivi maisha ni magumu sana. Sasa mimi ninachokuomba sasa hivi usije ukategemea cha ndugu wala kumtegemea rafiki.
Unaweza ukamwona mbaya bure, kumbe na yeye hali ya kuwa hana chochote zidi ya kuonekana muonekano wake tu. Ninachokuomba, toa ambacho cha kwako chenye thamani ya aina yoyote ili ukamsaidie mkeo.
Mimi nimekuelewa sana shemeji. Namtegemea ndugu fa maskini, na kimfacho mtu ni cha kwake. Mimi nimekunjua, nitaenda kuweka hata nyumba yangu bondi. Sijali kwamba nitachukua pesa ngapi, nitarudisha kwa muda gani. Lengo langu niweze kuokoa uhai wa mke wangu.
Hapo itakuwa tumeelewana. Na kingine sasa hivi naona toka tulivyotoka mpaka tunafika hapa hali yako kidogo ishakuwa sawa. Sina budi kukusema nikuache mimi kwanza nirudi nyumbani na wewe ukafanye mambo mengine. Nikuombe tena shemeji yangu, punguza mawazo. Hii dunia ni ya kwetu.
Sawa, mimi nimekuelewa sana shemeji, sana nimekuelewa.
Basi safari njema.
Nimepambana, nimefanikiwa kuipata. Hii hapa.
Hakika wewe ni jasiri sana. Na umetumia mbinu gani mpaka kufanikisha kuipata?
Sio kapataje pataje, iko ameiba katika himaya yangu, na yote haya ambayo ameyafanya huyu kwa mtu mwingine saizi ningekuwa nishamuua, lakini kwa sababu kapitia kwako, yeye ndo wakala wangu. Sasa nachokifanya, huyu ameleta katika himaya yangu anaonekana ni mwizi. Tena huyu mwizi kaasiwa Tandale basi Mbagala maji matitu, au rafiki yake Eskide mtoto wa mama Shamte, si ndo Mbawala huyu, si sio? Sikia,
Mume wangu, pole sana kwa uchovu wa kazini, maana nilikumisi sana mkeo.
Nimeshapoa. Hata mimi nilikuwa nakuwaza, nikilala talala na wewe, nikiamka naamka ndotoni, sio kama unakuja. Jamani.
Alafu kingine mume wangu, inabidi tukuombe samahani kwa sababu sisi wanawake ambao tumeolewa tuna imani ya kusema tuko miongoni mwenu, na tukiondoka bila kuaga ni kosa kisheria. Kikweli mume wangu, mimi nilitoka, ulitokea msiba hapo kwa jirani, nilikuwa nimeenda kuzika na nilijaribu kutafuta kwenye simu, ulikuwa hupatikani. Naomba unisamehe sana.
Bila samahani, kwa sababu mimi nilikuwa sipo na nyinyi ndio mmekuwepo, lazima mwende mkashiriki. Na lingine, huo msiba mimi nimeusikia, maana nimekutana na huyu mdogo wa marehemu, nimekutana naye njiani.
natoa funguo zangu ambazo nilikukabidhi wewe, alafu sitaki kukuona wewe kijana katika maisha yangu, nitakuua.
Itakuwaje mtaalamu kama ikiwa ameshachukua hicho kifaa? Na vipi kuhusu mke wangu? Ikiwa mimi nimemwacha kule kama dhamana.
Umemwacha wapi?
Nimemwacha mke wangu kule kama dhamana, na ndio maana nimepatiwa hiki na nimemkabidhi kwa yule mwenzie.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa huo. Yaani wewe umemchukua mke wako umekwenda kumwacha kule. Ala haula. Sasa kwa kitu ambacho wewe ukielewi. Yaani ni bora ukifanya mazingira yoyote yale, sio kumchukua mke wako kwenda kumwacha kwa yule mwenzake yule. Yaani yule swala la wasichana ndo amelogwa nalo. Yule ashawahi kulala na maiti unavyokamuona pale.
Lakini kilichomshangaza nilipokutana naye aliniambia tu amesahau chepe makaburini, na akaniomba sana nimpeleke. Nikafikiria, nikawaza, mimi ndo mkubwa na ndo jirani, kama basi twende nikupeleke mdogo wangu. Tumefika paka pale, nilichokiona kwa macho yangu haya mawili, jicho langu ili moja, nilichokishuhudia pale, tumekuta kaburi imechimbuliwa, kumebaki mchoro tu, na kitu kilichokifuata kule ile chepeo hakuna.
Mume wangu, sitaki kuamini kinachokisikia masikioni mwangu. Mimi unajua nilikuwepo msibani, mbona hiyo taarifa sina? Kwa sababu nilikuwa na nderoza mpaka watu wote wanarudi mararoni. Mimi niko pale. Mara mwisho mimi nikabidi tu niwaage, nikamwambia narudi nyumbani kumwandalia mume wangu. Ili swala mbona kama zito?
Yaani ili swala sio kama zito, ni swala zito. Mimi nimeenda hadi pale msibani, tukamchukua kaka yake, twende tukashuhudie.
Tumefika tena kaburini pale. Ni vile vile, ila nimewaacha wataka kunichanganya akili yangu. Oh, twende kwa mganga. Nikamwambia mimi kwa mganga siendi bwana. Oh, wewe ndo mtu mzima tusaidie pa kwa mganga tukalijua hili swala. Nikamwambia ah, mambo ya shiriki na mimi hapana. Na wa nyumbani ndio hivi nimerudi. Lakini iko ndo kilichonishangaza.
Makubwa.
Ah, madogo na nafuu mke wangu. Sasa vipi ugali tayari? Eh?
Yaani kurudi kote huko msibani mpira mpira, nikuja kukuandalia wewe mume wangu. Chakula tayari, ila hatuwezi kula bila kuja shemeji yangu Bazuka. Aliniambia hawezi kula chakula cha msibani, anakuja kula hapa. Tukae tumsubiri.
Anaye yule akui yule au nimletee gubu? Mimi si mzalamu. Nimletee gubu nimseme asuse. Bazuka
Sasa utanisaidiaje? Maana sina mbinu nyingine na namuhitaji sana mke wangu, na natumaini kwamba mpaka umeweza kunipa mbinu ya kuingia kule na kupata msaada huu, huwezi kushinda msaada mwingine wa kuweza kunipa. Naomba unisaidie.
Shida ukunisitikiza. Kwa mara ya kwanza ulikuja ulizungumza na mimi, na mimi nikakuelekeza, basi tukache chifilimbi chako hicho ili tufanye mazingira. Wewe ukasema hapana. Mimi nikazungumza nikafanya mazingira nikakupa mbinu nyingine kwamba wewe ufanye mazingira ufike kule. Haya, leo wewe umechukua mke wako umekwenda kumkabidhisha kule, mimi hujanisindikiza. Haya, leo unarudi unasema unanisindikiza mke wako yupo kule kweli? Labda mimi nikueleze kwa hili, mimi sina msaada wowote, na usicho nikakielewa tayari amesha nikachukua riziki wake.
Amechukua nini kile nilichokuja nacho?
Sizungumzii hicho kifaa, nazungumzia kile cha mara ya pili hivi. Amechukua ameenda naye, na ile ndo funguo ya kuelekea kule. Hii vita sio ya Simba na Yanga, hii vita ya Marekani na Urusi. Hamna mtu yoyote anaweza kuingilia. Kwa hili mimi sina msaada wowote, na tatizo lako wewe sio mwelewa. Yaani ukielezwa uelewi, yaani wewe hapo unasobo. Sasa basi hilo limekusuka, nikueleze.
Kila jua likizama, afadhali ya jana. Kuna matukio mengi ya kinyama, ama hizi ndo zile zama za mwisho. Naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo. Tunakufa mara moja, tunakwenda mara moja, sote ni njia moja, watoto wa baba mmoja.
Mama, mbona upo nje? Kuna usalama ndani?
Una usalama mwanangu, wala usio na wasiwasi. Mkeo amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Unajua mamangu, katika maisha yangu nilikuwa nimepanga siku moja mke wangu akija kujifungua mtoto wa kike nimpe jina lako mamangu Nyangemba, na kwa kuwa amepatikana wa kiume sina budi kumpa jina la babangu.
Mzee Msati.
Naam mama.
Mama, umefanikiwa kumuona mtu yote labda anapita hapa na mtoto au nesi?
Kutoka na mtoto? Kivipi? Mbona sikuelewi?
Maana nimemtoa katika chumba cha leba nimemweka odini. Sasa hivi narudi kuna kitu nienda kuchukua sijamkuta.
Wewe, namhitaji mtoto wangu. Namtaka mtoto wangu.
Hebu sikiza kwanza. Mwanangu, unapopiga kelele ujue ndani kuna wagonjwa wengine. Huoni kama unawapa tafrani hao wagonjwa wengine? Hebu tulia kwanza.
Nisamehe mama.
Mamangu, hebu nenda kwanza, acha tuongee kwanza. Sikiliza mwanangu. Hapa haina haja kupiga kelele. Acha mimi nifanye njia mbadala kujua mtoto yuko wapi. Ila na wewe sasa, wahi kwa mwenyekiti katoe taarifa.
Sawa mama.
Oi dada.
Dunia, oh dunia, oh dunia tambara mbovu. Dunia, oh dunia imejawa uovu. Dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya. Wamejawa chuki, roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu, oh binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah, kuna watu wanauza Wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya? Kwa nini? Sasa kwa nini